Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, achia.
Utainuka tu kwa maombi leo. Utainuka leo kwa jina la Yesu. Utainuka tu kwa sababu iko damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu Kristo bado ni mbichi. Ni miaka 2000 iliyopita, lakini damu ya Yesu bado haijakauka. Ina uwezo wa kufuta hatia, ina uwezo wa kukata kamba, ina uwezo wa kubeba waliokataliwa wakapendwa tena, wasiyetafutwa wakaonekana. Heshima na utukufu kwa Bwana aliye hai iko pale pale, iko pale pale. Ndio maana anasema inuka, inuka, jivike nguvu. Mwanamke jivike nguvu, baba jivike nguvu, mchungaji jivike nguvu. Bado tumekabidhiwa Mbarali, si kwa bahati mbaya. Yupo Mungu aliyetuamini, yupo Mwokozi alijua kwamba wewe utakuwepo majira kama haya, alijua wewe utakuwepo majira kama haya. Halipo la kuzuia Bwana asifanye kazi. Haiwezekani Mungu aliye hai akakaa mahali alafu majibu yasitokee. Haiwezekani, huyo sio Bwana. Ninajua Bwana akikaa mahali kamba zinakatika, kamba zinakatika, mateso yanayeyuka, na anasema yeye akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ile ile, ukuu ule ule, utambulisho ule ule, mamlaka ile ile, haki ile ile, fadhili zile zile, uzuri ule ule, wema ule ule, bado utafanya kazi katikati yetu. Kamba zozote zilizokufunga zinakatika katika jina la Yesu, zinakatika kwa damu ya Yesu Kristo. Hii damu ina uwezo wa kubadilisha, wa kuumba, wa kutengeneza kila kitu kikaharibiwa na maisha mapya yakaendelea. Watoto wetu wakaishi kwa amani, Mbarali yetu ikabadilika, oh, section zetu zikabadilika, oh, watoto wetu wakabadilika. Kazi yangu ni kuamini katika jina la Yesu jioni ya leo kwamba aibu inatosha. Alibeba yeye na akasema imekwisha, na kama alibeba yeye akasema imekwisha, nina sababu ya kusema iwe ni shida kwenye tumbo, iwe ni uvimbe ndani ya tumbo, unasema leo ninaporudi kwenye nyumba yangu, ninaporudi kwa hema yangu, ninarudi nikiwa na afya, ninarudi nikiwa mzima, ninarudi nikiwa niko salama. Ile aibu na majina mbalimbali ulioitwa unatelekeza, maana anasema anatenga bega la mtu na mzigo aliyobebeshwa, anatenga mkono ya mtu na kikapu cha mateso. Na ndio maana jiinue mwenyewe, akupe hadithi ya kusimulia mwenyewe kwamba lao nimemwona Bwana, nimemwona Mungu aishie, nimeona Mungu atendaye, nimeona Mungu atambulishaye, nimeona Mungu anainua kutoka chini na kuwaketisha na wakuu. Utambulisho ni lazima utokee, upako ni lazima uwe juu yetu, na neema ya Kristo iwe juu ya ibada zetu. Ule moyo wa ibada uibuliwe tena, ile kiu ya utumishi ibuliwe tena. Haijalishi anga linasema nini, haijalishi mazingira yanasema nini, ninajua ni moja, tumebeba aliye hai, tumebeba Mwokozi anaye nguvu ya kutuvusha ng'ambo ya pili. Unaweza kusimama juu. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu ambaye anakwambia jikatie kamba, chukua imani jioni ya leo kwa jambo lolote linalokutesa, kwa jambo lolote linalokuletea changamoto.
Aliyekuwa hawezi, watakwambia ametembea, watakwambia ameinuka, maana mkono wa Bwana Alfa na Omega huwezi zuiliwa na wale walioko kwenye majumba, walioko kwenye mitaa, hata kama hawajaletwa hapa, ninajua jina la Yesu lina uwezo wa kuwafikia na watanyanyuka, na watanyanyuka. Lakini wewe jioni ya leo kujikatia kamba ni zamu yako mwenyewe. Inawezekana miaka lenda hutumelia, leo ni mwisho katika jina la Yesu. Jioni ya leo iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Hali ya mateso uliyokutana nayo, oh, ninajua kwenye uwepo wa Bwana tayari yuko hapa Elishadai, yuko hapa Mtakatifu Yesu. Atabadilisha juu yetu, atabadilisha hali zetu, atabadilisha maisha yetu. Ni jambo jipya linatokea. Uwepo wa Bwana ukiwa juu yetu, kila kitu kinaharibika. Haijalishi ni mawe mangapi yamerushwa juu yako, tunayarudisha katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu yao, iwe ni kwenye mapango, kwenye mashimo, huko walipoimbilizia, tunayabadilisha katika jina la Yesu. Tunabadilisha kwa damu ya Yesu. Inawezekana kuna mzigo umebeba umekuchosha. Usihofu, yuko Mwokozi jioni leo. Usihofu, yuko Mfalme jioni leo. Usihofu, yuko Bwana jioni leo. Na tayari katikati yetu yupo hapa. Tunamshukuru Bwana kwa sababu pia baba askofu wetu na kiongozi wetu wa taifa yuko hapa. Tunaenda kuliitia jina la Bwana. Hiyo hiyo ni lazima kitu kipya kitokee leo. Ni lazima jambo jipya lizaliwe katikati yako. Hadithi njema kwamba nilipokuwepo kwenye lile kongamano, yule amilikie amenimiliki tena. Haijalishi hali ikoje, unaweza kupiga hatua. Una changamoto yoyote, njoo hapa tuombe.
Jambo jipya. Bwana yuko kwa ajili ya kukufungua, kukuachia uwe huru, kufungua vifungo vya nguvu, kuleta hoja yenye nguvu mbele ya Mungu wetu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, tuna raba shaka, tuna ribo sikamoria, tuna mosaira wasikamoria, rama sharaba. Bwana wa miujiza, ribo, Bwana wa miujiza, fungua watu wako waachiliwe huru katika jina la Yesu. Watu wako waachiliwe huru katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Mapepo kwa heri, magonjwa achia kwenye miili ya watu hawa, vifungo vya dhambi achia katika jina la Yesu, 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 achia, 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 katika jina la Yesu, achia kwa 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 jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, moto, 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 achilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 moto, moto wa Ronare, moto, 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 moto Ronare, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana, Raba, Rekosebo, Namorantara, Namoshakara, Namoishakasa, Namoria, Namosaira, katika jina la Yesu, Bwana watu wako wakafunguliwe na magonjwa wakafunguliwe,
Kila aina yote ya mateso, kila aina ya mizigo iliyobebeshwa, ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana Baba na kuraba
Kristo, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
Ikuweke huru leo.
Katika jina la Yesu.
Ikuweke huru leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ikolobosaita.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kumakashara. Oreboseka ori. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kutuweka huru. Asante kwa kututia huru jioni ya leo. Ramashara. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Mtakatifu.
Awe mzima kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Awe mzima kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Awe mzima kwa jina la Yesu. Toka nenda mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sio mwili wako huo. Toka nenda. Toka nenda kwa jina la Yesu. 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 Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Mwachie huru. Mwachie huru. Mwachie huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ribo sayabo. Kwa jina la Yesu.